Arise. Arise kanisa. Kwa majina naitwa Kevin Timotheus Ndunguru.
Ndio.
Kwa kweli nimekuja hapa kutoa ushuhuda kumtukuza Mungu
Umekuja kutoa ushuhuda.
nimekuja kutoa ushuhuda kumtukuza Mungu kwa makuu ambayo amenitendea.
Ndio.
Mtumishi, mimi nilikuwa napigwa sana kiuchumi, waganga wamenitafuna sana mtumishi.
Aha. Waganga wamekutafuna sana.
Tulikuwa tunapata kipato lakini mwisho kinaisha kwa waganga.
Ndio.
Mtumishi, kama unakumbuka uliwahi kufika Songea. Mimi nilikuwa mmojawapo wa kumshawishi mganga achane na uganga.
Ulikuwa mmoja wapo wa?
Songea una mwaka mmojawapo nilikuwa katika watu ambao mimi nilikuwa nimefika pale Songea baada ya kumwelekeza mganga mmoja aache uganga afuate neno la Mungu.
Ulikuwa mmoja wapo wa? Ah, wewe ulimwelekeza.
Nilimwelekeza na ninashukuru alifanya vile na alifika kwenye mkutano na ulimfanyia yote ambayo ya kimungu na ameacha uganga kabisa.
Aha. Akaja kwenye mkutano. Pigia Yesu makofi. Baada ya hapo nini kimetokea kwako?
Baada ya hapo sasa, kwa kweli mimi baada ya kuyafahamu madhabahu hii, ndugu mtumishi, nina kila jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka jana ulitupa wazo kwamba tuandike kwamba mwaka wa kumiliki na kutawala.
Ndio. Amen. Ndio.
Ni kweli mimi nilijaribu kuandika maombi, nikafuata taratibu zote. Kwa kweli Mungu alinitendea.
Aha.
Niliweza kujenga nyumba nzuri ya kisasa, kweli nikajenga.
Ukajenga.
Sasa namiliki nyumba ya kwangu.
Umemiliki hiyo nyumba yako hiyo.
Ndio ya kwangu mtumishi.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Na wewe pokea. Aha.
Mtumishi, mwaka huu Mungu kazidi kunifanyia mema zaidi.
Ndio.
Kwa kweli niliandika maombi niweze kununua gari ya abiria.
Uliandika.
Niliandika maombi mtumishi.
Aha.
Nimenunua gari juzi tu, hata hivi bado lipo Mbagala.
Liko Mbagala.
Nilisema lipo Mbagala, nisema siwezi kurudi na gari, lazima nije nitoe ushuhuda hapa kwa sababu madhabahu hii ndio mimi ni kila kitu mtumishi.
Pigia Yesu makofi. Ah, imeandikwa God bless you. Ha?
Ndio mtumishi.
Imeandikwa hivyo.
Nimeandika Mungu ni mwema, God bless you.
Amen.
Kwa maana
Mungu yu mwema, ni mwema.
mwema. Mungu yu mwema, ni mwema.
God bless you.
God you.
Sasa mwenzako aliandika, wewe umeandika nini? Yeah? Aliandika ajenge, amejenga. Anunue gari, amenunua. Swali ndugu mshuhudiaji, kabla ya kufika kwenye madhabahu hii maisha yako yalikuwaje?
The question,
Yalikuwa ya shida sana mtumishi. Ndo nilikuwa nahangaika kwa waganga, nimehangaika sana kutafuta pesa, wamenilia sana pesa, lakini maisha yalikuwa yanaendelea kuwa duni.
Ulikuwa unahangaika kwa waganga? Kwa lugha nyingine, aliyemfanya yule mganga, aliyemleta yule mganga pale kwenye mkutano ni wewe.
Mimi nilikuwepo katika tulikuwa wote. Na kama kundi lile, kama unakumbuka palikuwepo na mwenyekiti wa waganga na nini, mimi nilikuwa mshauri waache uganga, niliwaleta Songea.
Ile kundi la waganga lile, wewe ulikuwa mshauri waache uganga.
Nilikuwa waache uganga tumfuate Mungu. Kwa waganga tunapotea, hela wanakula tu hela, hakuna kinachoendelea.
Ukaja kwenye mkutano na wale waganga.
Nilikuja kwenye mkutano ule tulikuwa Songea, kama unakumbuka.
Wangapi wanakumbuka ule mkutano waganga wengi walimpokea Yesu? Huyu naye alikuwepo. Mmoja wa watu waliokuwa wameambia waganga tuachane na hii twende kwa Yesu.
one of the people who told them, let us leave this and go to Jesus.
Maisha yamebadilika sasa. Sasa wanasemaje waliokuwa wanakufahamu?
Amebadilika. Wanasema eti mimi Freemason.
Wanakuita Freemason.
Wanasema Freemason.
Wacha wakuite Freemason. Wewe endelea kupaa na mafanikio.
Let them call you Freemason, just keep on soaring with prosperity.
Unajua wakikuita Freemason hao wamekupa jina wenyewe.
When they call you Freemason, they've given you their name.
Wewe unajua Mungu ndiye amekufanikisha.
But you know that it's God who have made you prosperous.
Kwa sababu tafsiri ya binadamu
Because the interpretation of humans, when they see prosperity,
wakiona mafanikio wanafikiri yanatokana na nguvu za giza, kwa sababu hawajasoma maandiko wala hayajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
they think they come from the powers of darkness. Because they did not read the scriptures and they don't know the scriptures and the power of God.
Lakini utajiri wa kweli unatoka kwenye baraka za Mungu.
But the true riches comes from the blessings of God.
Mko tayari kutembea na mafanikio?
Are you ready to walk with prosperity?
Ndiyo.
Yes.
Yesu amekupa neema leo.
Jesus has given you grace today.
Unawaambiaje sasa watu wa Songea?
Nawaambie tuache masuala ya waganga, Mimi nitakuwa kama ndo mwalimu wao. Nilikotoka nimeibiwa sana na waganga.
Umeibiwa.
Baada ya kuachana na waganga, uchumi umerudi, biashara zinaendelea, sina shida.
Pigia Yesu makofi.